Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa. Kisasi cha ngono, watu kulipiziana. Kisasi cha ngono.
Hey, ni kikweli Dana. Kikweli nakushukuru sana shoga yangu. Yeye umejua kunisaidia wewe.
Hamna, usijali.
Sema basi.
Mjini ndo kulivyo ndugu yangu. Hebu usikege mimi na mambo yangu. Shoga, mkono wako mzito.
Kweli? Kwa umechoka? Hii jamani.
Sijachoka ndugu, dakika zote hizo nimekaa tu chini.
Vumilia bwana. Vumilia, namaliza sasa hivi.
Usinivute tena, vitu vyenyewe ndo kama unavyovijua. Mwisho ving'oe.
Hiyo umekuza? Unajua za kwangu ni fupi. Za kwako ndefu sana hizi.
Mikia yote.
Za kwako ndefu wewe.
Haya.
Umeanza kusuka mwaka gani kwani hizi?
Maswali yameanza. Mimi nimeanza kusuka niko la 7. Nywele hazikui.
Hamna bwana. Zinakuwa.
Kwa ndugu yangu tunaongea nini kwanza?
Tumia mboga za majani leo.
Nani?
Na ugali tusonge.
Na unganye kama ulivyo unavyoona hapo ulivyobakia.
Unatosha vizuri tu, hautosha. Wewe tunamaliza tukibalance vizuri, wiki mbili tunatoboa.
Ah, ndugu nakula wiki mbili unajua mwezi. Haya bwana.
Yeye wiki mbili tunatoboa.
Kama kweli.
Haki ya Mungu wewe. Ila mba sana wewe uoshe nywele.
Labda.
Ni chafu.
Dada.
Hey, hatari.
Nyanya sege tu. Sege.
Yaani hizi zipeke saluni zikaoshwe hizi zinyoshwe vizuri zinanyoka.
Si nyote tu shoga yangu nimetoka kuosha.
Ila shoga yangu, yule baba nilikuwa naishi naye asikwambie mtu.
Ah, wewe na hizo story usianze ukalia tena hapo maana hata uchelewe.
Yaani wewe acha. Yaani mimi sitakuja kusahau yule baba jamani. Yaani mimi sitamani hata kurudi nyumbani kiukweli.
Vipi mama hajakutafuta mpaka leo?
Mama, hata hajanitafuta.
Hamna.
Yaani na mimi sihitaji hata kurudi tena kule. Yaani kikweli yule baba sitakuja kumsahau.
Hamna. Mwenye kosa ni baba, sasa hana hata kosa ndugu yangu.
Hapana.
Wewe sikege tuje tunafanya.
Yaani kikweli nikikumbukaga huwa najisikia vibaya sana.
Hamna, tunasema mambo kukumbuka haya.
Kweli.
Yaani brother Yohani yule dogo katupiga tukio alafu mzee wake kamficha.
Kwani wewe kwa yule mzee unapajua?
Kwa mzee Mswaki mimi napafahamu mbona?
Afu mbona kama vile una kigumizi sana vipi kwani?
Hamna, mimi sina mimi si damu yako. Mimi kwa mzee Mswaki napafahamu. Wewe niamini.
Kwani ni wapi kwa mzee mwenyewe?
Kwa mzee Mswaki sasa hivi.
Ah. Kumbe ni pale.
Pale pale.
Basi shida vipi kuhusu ile chura yako?
Na ndugu yangu kwa mia mwenye maana za machura upoi. Ah. Furaha tupo tena labda tunda.
Wewe.
Tunda ngoja kwanza nilikuwa na ratiba ya kumchikia Dija. Sasa hivi kwani na ila sasa hivi mmeachana.
Yaani wote hawajua wewe yani.
Mungu wangu. Nazu.
Yaani wote sasa hivi nimekuwa single tu.
Mimi machura yangu ndio hivyo nasogeza sogeza, ila mwakani na mpango wa kuoa buku niwe kama Suleimani.
Kunyoosha au sio?
Waninyoshe.
Mziwanda.
Habe.
Vipi bana mpaka sasa hivi umelala?
Kwani shida nini?
Sio shida nini? Wewe tangu asubuhi muda wote bado tu umelala, sio? Hebu nisikilize ndugu yangu nikwambie. Mimi mji sijafika leo. Usione namiliki vitu vyote hivi, nimehangaika, nimepambana. Ndio maana mamako alikushinda, hebu amka.
Jamani, wewe dada, nini nataka chumba kimoja ndio ukae kunisumbua hivi?
Wewe jeuri, ndio maana babako alikubaka.
Sikia nikwambie, mimi naweza kuishi mahali popote pale, sawa?
Utajua wewe, lakini hivyo ndivyo nilivyokuambia. Mimi haiwezekani nahangaika hapa.
Bwana yaani msumbue mimi na kaka chumba haka eh? Mimi mtoto wa kitaa naishi popote pale. Kwa hiyo usinisumbue.
Kama wewe ulikuwa mtoto wa kitaa, kwa nini ulikuja hapa na ukakubali msaada wangu? Si ulikuwa unaweza kukaa mtaani?
Usinisumbue na kaka chumba kako bwana.
Si ulikuwa unaweza kukaa mtaani? Haya, nyanyuka. Siwezi kukaa na mtumwa kama wewe. Muda wote mimi ndio nahangaika tu. Wewe jiongeze akilini mwako.
Alafu unaongea kabisa tuna relax kabisa. Eti mimi mtoto akitaka kokote ninakaa. Mbona ulishindwa kukaa kwa baba yako? Michozi yako ndio ilonitia mimi huruma yangu nikakuleta humu ndani, umenielewa?
Basi naondoka.
Jina lako na ulivyo sawa kabisa mziwanda. Wapi unaenda na begi langu? Samahani, umekuja na kitu hapa? Ulikuja wewe na miguu yako, si ndio? Kwa hiyo kama uliamua uondoke, utaondoka wewe na miguu yako hivyo ulivyo.
Kwani begi unachukua sio?
Nachukua, toka.
Sawa, mimi naishi popote pale.
Nenda bwana.
Naenda kumtafuta zaidi ya hicho kibegi chako, usinisumbue na chumba chenyewe ikiwa chumba chenyewe kibaya.
Nenda. Na atakushinda mwaka huu, yatakushinda. Kibaya ulipokuwa unajilaza hapa. Wewe unacho? Usoni kama mgongoni, na sitaki dharau, umenielewa? Ulipi kodi na kuleta eti dada unga unafika mwezi.
Bwana yeye hamna shida bwana, kaa na chupa lako bwana, usinisumbue akili mimi.
Nenda bwana wewe.
Naondoka ndio.
Ndio maana umeshindikana kwenu mpaka huku.
Wote nimeshakwambia toka! Toka bwana! Wewe una afu kwa kila siku ninapokuambia unielewe. Hivi wewe. Ni mwanamke wa aina gani? Yaani una lolote kila siku kupika ugali mbichi, mamboga unajaza chumvi kama umetumwa vile wewe mwanamke.
Samahani wangu, tarudia.
Oa, tulie hivyo. Oa. Hivi bro, una dada? Una dada nakuuliza? Hivi una uchungu na mwanamke? Oh sister. Ukakoa kwa ndoa?
Ndio, amenioa.
Hivi brother, nikuulize swali moja. Huyu mwanamke ni huyu mwanao kwanza au mkeo? Huyu mwanamke unasubiri kutana naye nje unapigana kweli?
Hivi wewe unaingilia ndoa yangu kama nani?
Mwanamke wala usinipokee hata kidogo sawa. Mimi nakuweza sawa. Alafu ni wanawake kuna dawati la jinsia linaloweza kwenda kwa nini? Kuwasaidia sawa. Kama kwa sema wanaume 1900 nao kwa akili hawana.
What? Hivi unaelewa vizuri wewe?
Wewe, mimi sio mwanamke unajua. Mimi sio mwanamke. Nakuzingua kinoma. Hivyo ndivyo nakumudu vizuri sawa. Mimi uniambie kitu mimi sio huyu sawa. Mimi uniambie kitu chochote nenda weka mguu tulia huko. Wa sita. Beba viatu nenda kwa mwenyekiti. Tulia hivyo. Huyu tunaenda kwa mwenyekiti na unifanye chochote. Sawa, unifanye chochote kwa mwenyekiti tunaenda.
Bwana peleka kwa mwenyekiti.
Nakutia bonge la ngumi, nakutia bonge la ngumi huu. Wewe nakutia bonge la ngumi mzee.
Unaendelea kwa mwenyekiti kama nani?
Tuende kwa mwenyekiti. Oh, mimi hapa msamaria mwema sasa. Vaa viatu hivi. Utavalia viatu mbele. Oh, nini unatakaje?
Wewe unapeleka wapi?
Unataka kusemaje? Mimi uniambie kitu bro. Kuna dawati la kijinsia sawa. Alafu hapa hivi wanatetewa sawa. Nitakukanyaga vibaya wewe. Oh, na dada zangu na mimi watakuja kuolewa. Na nikipata shemeji kama wala hivi naua. Ndio shemeji kama wewe. Naua tena bro. Wewe. Haya, oa. Kwako kwanza hapo lakini nitakutoa viwili. Oya nini wewe? Kwa sisi utavalia viatu mbele. Una ulaji na mtu kama huyu na wewe.
Oa, dogo dogo dogo.
Wewe.
Sema nini? Umesikia? Hii haijaisha. Hii haijaishia hapa. Sema nini? Hii haijaisha. Ngoja mimi unijue vizuri wewe mjinga.
Kisasi cha ngono, watoto wa nje ya ndoa.
Kulipiziana kisasi cha ngono, mke na mume ni vituko. Kisasi cha ngono, mwenye mume na mchepuko, na wanashare mastori na namba napeana, akitoka unikoli. Mwenye mke hana maana, anaonekana mdoli. Watu wanakula nyama, yeye ndizi za mtoli. Uchonganishi na uongo ni kisasi cha ngono. Mapenzi ya mchongo ni kisasi cha ngono. Oh, kisasi cha ngono.